Nunuliwa, yani vile vinavyotolewa vile badala ya vile vinavyowekwa vionekane kule store, lakini bado vile havipatikani kule store. Kwa hiyo ni ukweli ambao usiofichika kwamba hapa wanapiga hela, yaani wanapiga hela na magari hayapo, na ukweli si uko pale unaonekana, kuna sidi magari yamejipanga pale hayana kazi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipokuwa wakali tukaanza kwamba tukiwaazimia watakwenda wengi, waishe wote, wote waishe. Sababu kama tufanya vitu vya hofu, kwa tukubali wote waishe. Kwa hiyo kwa haya Mheshimiwa Mwenyekiti, tuyakemee kwa nguvu zote, kwa sababu tunadhaurika sisi madiwani, wao wanafanya hovyo, dharau zinakuja kwa madiwani kwamba wanashindwa kusimamia halmashauri. Sasa sisi tumepewa meno, kwa nini hayaumi Mheshimiwa Mwenyekiti? Sasa tufanye maamuzi Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri tufanye maamuzi, mhusika wa kitengo hiki avae kengele mwenyewe, avae kengele mwenyewe, na ikithibitika kwamba lile alilofanya ni yeye mhusika, afukuzwe. Kuna tatizo gani? Na taratibu zifuatwe, afukuzwe ili iwe mafunzo kwa wengine waogope kuchezea halmashauri. Hii sio shamba la bibi.
Kitengo cha manunuzi mimi nafikiri hapa kimsaidie mkurugenzi na halmashauri kwa ujumla. Mkurugenzi, usipoangalia watakuingiza mkenge na wewe watakuja wakusombe na maji. Sisi tutakuwa wa mwisho, lakini wanaoanza kusurubiwa ni ninyi. Sisi watatunyoshea tu vidole. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muombe kabisa. Na katika kuwatengua hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, akushirikishe na wewe kwamba hapa lazima kuna mabadiliko, atumie wataalamu, na kama yeye anaona kwamba uwezo wa kuwapalangua wameshindwa, mwakilishi wa watu nasikia hapa, hata wewe noti, palangueni PMU haitimizi wajibu wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi. Bila kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali itazidi kuwa mbaya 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 mbaya.
Inatufanya halmashauri yetu iwe halmashauri maskini sana. Sasa basi, na hii inasababisha hata sisi waheshimiwa madiwani hatuthaminiki. Wao ndio wanajua, wao ndio wanasheria, kwa sababu wanajua waheshimiwa madiwani hawakusoma, ni darasa la 7. Lakini hii fedha inayoingia ndani ya halmashauri yetu sio fedha yao, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fedha ya wananchi wenye hali ya chini sana.
Anapokuwa haleti mapato hayo, tafsiri yake ni nini? Anatafuta njia za kupindisha pindisha ili kesho fedha hiyo ipigwe. Unakuta posi zimekaa hazifanyi kazi. Sasa haya mapato tunayapata aje? Kama posi imekaa haiwezi kufanya kazi. Posi ambayo inatakiwa ieleweke kwamba ni kifaa cha kutendea kazi, haijaingia kwenye mfumo unaotakiwa. Tafsiri yake ni nini? Kuna nia mbaya hapa. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hii kuvumiliana vumiliana wakati mwingine kunaweza kusababisha halmashauri ifikie kwenye mgogoro na kukolapse ghafla.
Mwenyekiti, sisi wajumbe madiwani tunakuja, hatuna posho ya mwezi, tunarudi. Leo hii tuna pesa zetu kwenye akaunti tunafueka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Zaidi ya madiwani hapa labda wengine, lakini kwa wengine kama sisi, kama mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekwenda kwenye akaunti yangu najishughulisha na fedha baadhi, acha hela na mkopo, nimeingiza fedha zangu mle. Leo hii nakwenda nakuta fedha zangu zimefyekwa kwa ajili ya watu. Fedha zipo, wanachukua fedha wanakopa. Sisi madiwani tunaozisimamia hizo fedha na kusimamia mapato tunakuja tunaathirika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo hii tuna hadha kubwa ya majengo. Kuna ghorofa, kuna wananchi wamejenga zahanati kwa nguvu zao, kuna wananchi wamejenga shule kwa nguvu zao, lakini hakuna chochote halmashauri kuwawezesha vijijini.
Kwa mfano huyu mtu wa makusanyo, hawa watu kila tunapoona dosari ya posi tunawapigia simu kwamba kuna dalili zinaonyesha kuna posi hazisomi hasa kwenye kata zetu, lakini kwa sababu wao wana maslahi nayo, unawaona wamekaa kimya. Na sisi tunasema halmashauri ya wilaya Nkasi sio maskini. Hata kiwango tulichokuwa tumekadiria cha bilioni 2.3 sisi tunaweza kuvuka kama tukiwa wamoja. Sasa mimi ni shauri hivi, ili tusichukue muda mrefu kwenye hiki kitengo, lazima tuwasambaze hao watu idara ya fedha. Mmoja atambukiza harufu, watu wengine wataendelea kunuka.
Lakini tunataka tuone mashine 109 ambazo sisi kama wawakilishi tunajua tulishazinunua na zinafanya kazi kweli. Na kwa sababu mkaguzi amesema zipo mashine ambazo hazifanyi kazi, tunataka hatua ichukuliwe. Kwa nini hizo mashine ambazo hazifanyi kazi ziko wapi na ni kwa nani?
Alafu hao ambao walishaziweka kwa maslahi yao basi wabebe msalaba wao. Hakuna namna nyingine na wala hakuna lugha nyingine ambayo pengine tunaweza tukaizungumza.
Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru pia kwa huo ushauri, naomba niupokee, na kikubwa tu tutawajibika, tutayafanyia kazi yote ambayo mmeyashauri kwa wakati. Kama nilivyosema, wahusika pia wanasikia, sio kwamba ni majungu au sio kwamba sijui ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akawajibika, kila mmoja akatekeleza wajibu wake.
Na hali ya sintofahamu ambapo mkandarasi kipindi kile wakati tunatumia mawakala anadai alikusanya fedha kidogo na mkurugenzi anasema wewe ulikusanya zaidi. Sasa ili tujiridhishe hizi mashine zilizotumika zikamatwe ili tujiridhishe ni kiasi gani kilichokusanywa. Kuna takriban milioni 41 pale. Lakini Sumbawanga DC pia kuna tatizo la hapa na pale, na bahati nzuri sisi kama mkoa tumekuwa tukifuatilia. Kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu kwenye zile mashine za kukusanyia mapato, wanaweka chipu za simu zile za kwao binafsi. Mapato yatakwenda wapi kama sio matumboni mwao? Kwa hiyo kwa kuzingatia haya yote, kama tulivyoona hapa, kazi zaidi ya shilingi milioni 9.5 zinamhusu yule mtendaji wa kijiji cha Msilihofu. Bahati nzuri ili siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kesi ipo mahakamani, lakini si hiyo tu, hata kwenye kata ya Korongwe taarifa tunazo zaidi ya shilingi milioni 8.4 zimehujumiwa na mtendaji pale. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika hili ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa RC ameelekeza katibu tawala mkoa aunde timu makini ya kufuatilia mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu zote.